Watu wa Mungu, kitu ambacho kitaendelea kupotea siku hata siku, itaendelea kupotea dhamira ya watu kumlingana Mungu. Itaendelea kupotea dhamira ya watu kumlingana Mungu. Itaendelea kupotea dhamira ya watu kumfanania Mungu. Hicho ndio kitu ambacho, sababu kwa mfano wale vijana wachokonozi wanapinga uwepo wa Biblia, lakini wanatumia vitabu vilivyoandikwa kabla hawajazaliwa. Biblia yenyewe wanaipinga, lakini fafanuzi zao na uelewa wao wanatumia vitabu ambavyo navyo viliandikwa wakati hawako, wanasikia tu. Biblia yenyewe wanakataa kwamba ililetwa na wazungu. Vitabu na filosofi wanayosema filosofi ililetwa na wazungu. Kwa Kiingereza wanakochapia wazungu, sio kwa babu zao. Kwa sababu ujanja wao wote na kuonekana wajuaji, wajuzi, wana akili, kwa sehemu kubwa ni tukiingereza twingi wanatoingiza. Haikuwa asili yao. Hiyo philosophy nadhani kwa Kiswahili ni falsafa, si ndio? Lakini hawatumii falsafa, wanatumia philosophy. Manake falsafa kanapungua quality. Sio. Bwana Yesu asifiwe. Watu sasa kumlingana Haile Selassie ambaye hawamjui, hawamuoni, hawakuwepo alipoishi, hawaoni tatizo. Watu kulingana akina Michael Jackson, kulingana akina Tupac, kuvaa baadhi ya mavazi ya baadhi ya watu waliowahi kuishi nyuma, hawaoni tatizo. Ila panazidi kupotea watu wa kuilingana Biblia, watu ambao katika kuishi kwao wala wana muda mwingi wa kuona hivi nilivyovaa, mtu fulani kwenye Biblia alivaa hivi, hivi ninavyoongea, mtu fulani kwenye Biblia alivaa hivi. Kwa sababu tunaposema kumlingana Mungu, kwa sehemu kubwa kilichotambulisha duniani kwamba kuna Mungu ni vitabu vya Mungu na hasa Biblia. Ni tuliposoma tabia za watu mbalimbali walioandikwa kwenye Biblia, tuliposoma mwenendo wa watu mbalimbali walioandikwa kwenye Biblia.
Kwa MBARIKIWA nasisitiza, wewe sio mtumishi wa Mungu, maana Mungu hayupo. Wewe ni muhuni kama wahuni wengine na Mungu wako. Wote ni wahuni.
Hawa vijana kuna wakati tu nitawalia timing ambayo basi tu nitaanza kuwapiga mfululizo hao wanaosema Mungu hayuko, hasa wale wachokonozi. Wale inaonekana ni kama wameshateka fahamu za wengi. Yani wale ni kama wanaenda kufaulu. Wale wanaenda kufaulu kuigeuza Afrika igeuke kabisa. Igeuke mtu kabisa, hasa Tanzania hii wanaosikia Kiswahili. Yani waone kabisa Biblia ni tulidanganywa, ndio kitabu cha hovyo zaidi, kwa sababu wenyewe nilikuwa wanagusa masuala ya siasa, wanagusa masuala ya ni kama kote wanagusa. Mwisho wa siku ni kama waliobaki wenye akili peke yao ni wenye ufahamu ule. Yani wanasiasa hawana akili, watu wa dini wote hawana akili. Yani karibu jamii zote, ndio maana wanaanza kupata, wamepata upenyo, kwa sababu inaonekana si tu wanaabudu shetani. Yani wanaamini kwenye akili iliyo juu ya shetani, iliyo juu ya Mungu. Wao wako juu ya hivyo vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanahitaji kupata pale kinachotakiwa tu ni maelezo ya mfululizo kama wanavyofanya wao. Kwa nafikiri wenyewe wanasikilizwa kwenye klipu zao. Hata wao wasikilizi kwenye klipu zao, unakuta tu wameangalia viewers 20, 200, 100, 10, wanaendelea kuongea tu. Yaani wanaongea tu, wanaongea tu.
Kwa kuna mahali tu na mimi nasema kama Mungu tu kunipa tu wakati fulani hivi na amani ya kwamba niwashughulikie. Ni unaongea kila siku tu. Unaongea kila siku, kila siku tu, kila siku unaongelea Mungu yuko, unasikiliza walikoongea, unaweka, unakafafanua, unakapindua, kwa sababu ninachokijua ni kwamba wanajaribu kuondoa maana ya Biblia. Kwa sababu Biblia ndio moja ya kitabu ambacho ni kioo kizuri cha kufikiri kwako. Yaani ukitaka ujue nilivyofikiri ni vizuri au la, basi utaikuta story kwenye Biblia, kuna mtu alifikiri vile. Alafu kile kilichomtokea, kile kilichotokea mwisho ndicho ambacho hivi ulivyofikiri leo kitatokea. Na kama Biblia haitaongoza ufahamu wa wanadamu, hao wanadamu wataharibikiwa kuliko hivi, kuliko hatua hii iliyopo. Sababu na kadhaa nimwambia, mwanadamu alipomkosa Mungu akaona mbona kuna majani, akajivika majani, akasema ala, kumbe tu maisha haya yangeendelea napo. Mungu akamfukuza, badala akae pale akasema na hivyo nishaona bonde fulani nzuri mahali fulani, naenda kulima pale. Nishaona vyakula vingine viko tu mahali kule. Baadaye anafika akavumbua na mafuta ya kupikia, akasema ona, ningekuwa pale bustanini pale ningekuwa nakula matunda. Ona sasa hivi ninavyokaangiza. Kwa kadri alivyoendelea kupotea ndivyo alivyoendelea kujiona anavumbua vitu vinavyomfanya aonekane aliwaza vizuri sana kutoka pale Eden. Na kumbe kila alipovumbua alichoona kizuri kuliko alichokuwa nacho kilimpunguzia miaka yake. Amen. Kila alipovumbua kitu alichokiona kinamrahisishia mambo, ndivyo alivyozidi kutengeneza ugumu wa kuishi. Alikuwa akijiwekea ugumu wa kuishi, alikuwa akijipunguzia miaka ya kuishi. Na kumbe Mungu ni mshamba aliyekuwekea vya kishamba ambavyo vingekupa miaka mingi, lakini wewe ukaleta vya kisasa ambavyo vingeendelea kupunguza miaka yako na michache inayobaki iwe ya taabu. Kwa hiyo hakuna maendeleo hata nyie. Hakuna maendeleo unadhani yanakuja tu hivi. Wanadamu hatukupoteza maendeleo kwenye maisha yetu, kwenye asili yetu. Hatukupoteza maendeleo. Wanadamu tulipoteza mtazamo sahihi juu ya ubinadamu wetu na ubinadamu wa mwingine. Mwanadamu hatuhitaji vitu vingi sana ili kuishi. Mwanadamu unahitaji ubinadamu ili kuishi. Mwanadamu unahitaji tafakari tu ya kwamba nimeongea nini kwa mtu mwingine, nimefanya nini kwa mtu mwingine, ni sahihi kiasi gani nilichokifanya, inatosha. Mwanadamu hauhitaji maendeleo, hauhitaji vitu vingi sana, kumiliki vitu vingi sana. Unahitaji ubinadamu tu. Narudia tena, unahitaji ubinadamu tu. Unahitaji kujua nilipoongea hiki kilikuwa na faida na maana kiasi gani, kilikuwa na hasara kiasi gani, ningefanyiwa mimi ningechukuliaje. Hicho tu ndio unachokihitaji. Yaani lile ambalo usingependa kutendewa usimtendee mwingine. Bwana Yesu asifiwe.